About Bongo TV.
Kwanza hii ni taarifa rasmi kabisa kutoka CAF, kwa sababu ukienda kwenye website ya CAF kwenye zile press release ambazo wanazitoa kwa ajili ya waandishi wa habari, wametoa hizo adhabu ambayo wameipatia Young Africans. Lakini kabla sijagusia kuhusu adhabu, kuna jambo limetokea ambalo inabidi sisi kama Watanzania tupaze sauti. Si jambo zuri, si jambo la kiungwana na linatoa picha mbaya kwenye mpira wetu. Taarifa ya Young Africans kupigwa fine na CAF, mtu wa kwanza Tanzania kuipandisha ni mmoja wa wachambuzi hapa, nyinyi wote mnamjua, mimi sitamtaja jina lake. Yeye ndo aliipandisha kwenye mtandao wake wa kijamii. Lakini taarifa ile ukiiangalia ni tofauti kabisa na taarifa ya press release ambayo CAF waliitoa baadaye. It's totally different. Taarifa ya CAF ilikuwa ni kujulisha umma, ni public statement. Lakini taarifa ambayo mchambuzi aliipost ni taarifa ambayo ukiiangalia na pengine kutokujua alivyoipandisha hakuwaza kwa picha kubwa. Ile taarifa ni taarifa ambayo imetumwa kwenye ofisi ya katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Yaani taarifa tunapewa Yanga, alafu anapewa na katibu mkuu wa shirikisho la TFF. Taarifa ile kuvuja, yani ile document ya TFF, ofisi ya katibu mkuu kuvuja, mwandishi kuipandisha, sijui walikuwa wanataka kuachieve kitu gani. Labda of course wanataka kuachieve kwamba kujulisha umma Yanga amefungiwa, labda wanataka kuachieve hivyo ucheke Yanga, lakini kwa picha lingine, kwa jicho kubwa, unaivua nguo ofisi ya katibu mkuu wa TFF. Yaani mimi kwa uelewa wangu mdogo, kwa maarifa yangu nilikuwa natoa fursa kwa watu wengine wanisahihishe. Kitendo cha document official kama ile ndani ya ofisi ya katibu mkuu kuvuja kwa mwandishi inatoa picha mbaya kwa mpira wetu. Ofisi ya katibu mkuu ndio moyo wa utendaji wa mpira wetu. Yaani ndio moyo, kwa sababu rais kazi yake ni kulinda sera, wajumbe wale ni kulinda sera za mpira wetu na kila kusimamia zile sera na waliokubaliana na kwenda. Lakini utendaji wote wa mpira wa miguu upo kwenye ofisi ya katibu mkuu. Kwa hiyo mimi binafsi nikasema hapana, hili jambo huenda lilitoka mtu kutokujua, lakini kuna ulazima wa ofisi ya katibu mkuu kutazama. Mimi Kidau ni mzazi wangu, ni baba yangu, ni kaka yangu, amekuwa akiniongoza vitu vingi kwenye career yangu. Sio tu kwenye mpira, kwenye career yangu ya uandishi yako mambo mengi mazuri ambayo ametamani kufanya. Lakini mwambie mzee wangu Kidau kwa hili aitazame ofisi yake. Aitazame kwa jicho la karibu. Ofisi yake inamvua nguo. Haiwezekani document rasmi ambayo juu imeelekezwa kwake ikavuja kwa mwandishi. That's very very wrong. Na inaonyesha hakuna weledi kwenye hilo jambo. Kwa hiyo sisi kama Watanzania lazima tupaze sauti. Issue sio Yanga kupigwa fine. Issue ni namna gani hiyo document ndani ya ofisi ya katibu mkuu inavuja. Si unanielewa? Kwa mfano, mmeshuhudia hapa Waarabu wanacheza bila mashabiki, mnaona kuna wengine wanacheza mashabiki nusu wamepewa, mnasikia anapigwa fine express. Mshakuona taarifa zao zimevuja wao, taarifa zile ambazo zimetumwa kwa federation? Hakuna. Unaelewa? Hakuna. Why yetu ina mtu anakuwa yuko excited kiasi cha kwamba akitumiwa anavujisha. Sio, unaelewa? Mimi naelewa waandishi kuna namna ya kutafuta story. Unaweza ukatafuta tip, ukamfuata mtu, bana, naomba nipe tip ya jambo fulani. Ah, akupa tip. Tip ni tofauti na mtu kushare document. Au kama anakupa document, kwa nini unashindwa kuikeep hiyo document? Sababu ni privacy. Yaani ni jambo la hofu limetokea ambalo kiukweli ilibidi watu waitazame kwa jicho kubwa. Yaani mjadala usiwe ile fine, kwa sababu ni kitu obvious kwenye football. Watu wanapigwa sana fine. Mjadala uwe kwa nini document hii rasmi ofisi ya katibu mkuu imevuja kwa mwandishi? That's very wrong. Yaani inaonyesha kwamba pale hakuna weledi. Kuna mtu mmoja pale ndani hana weledi, na huyo mtu ni adui wa mpira wetu. It's not about Yanga, it's about heshima ya ile taasisi, heshima ya ofisi ya katibu mkuu. Yaani si show Yanga. Sisi kwenye Yanga taarifa ngapi zimetoka? Lakini hii haiwezi kutokea pale ikavuja. Basi mwandishi alikuwa na subira, asubiri ile press release ya CAF ndio aipandishe. Sio kuchukua taarifa official ya ofisi ya katibu mkuu itoke. That's very wrong. Sijui nyinyi mtachukuaje na mtaelezaje jamii, lakini kwangu mimi, na natoa pia fursa kwa watu wengine waoke maoni yao, tunahitaji weledi zaidi pale. Kama yuko mtu mmoja anajaribu kuichafua ile ofisi ya katibu mkuu, huyo mtu ashughulikiwe. Anautia doa mpira wetu kwa jicho kubwa kwa watu wenye uelevu wakitazama. Bwana, sisi tumepokea taarifa na makosa yalikuwa mawili kama ulivyoeleza. Uongozi umekutana jana, umechukua hatua ya kuappeal Kwa maana ya kukata rufaa kwenye baadhi ya maneno ambayo yameelekezwa pale. Kwa jambo likishafikia hatua hiyo, tunaliacha taratibu zake ziendelee, watu wanaojua masuala ya kisheria wajaribu kuchanganua, then tutatoa public statement baada ya kufika mwisho. Lakini tahadhari ambayo tumeichukua, hata kuingia kwenye hii migogoro. Kwa hiyo tumewambia mashabiki wetu siku ya kesho akija inshallah waje kwa ajili ya kusherehekea na kushangilia mpira, asibebe mtu bomu, asibebe mtu moto, asibebe mtu moshi wa aina yoyote, na kila mtu awe mlinzi wa mwingine. Ukimwona mwenzako amepita nacho kwa bahati mbaya, mkataze, kwa sababu sio tu Yanga inayoathirika kupigwa fine, utaathirika pia wewe shabiki kwa kunyimwa fursa ya kuja Benjamin Mkapa kushuhudia mechi za CAF. Kwa hiyo naamini kwa hilo watakuwa wamenielewa mashabiki wa Young Africans na watakuja kesho wakiwa wastaarabu na ngoma zetu, tuchee tusherehekeni wakati wetu, tujivunie kwa ustaarabu ambao tuko nao.
Nini sasa msimamo wa Yanga Afrika mara baada ya kupigwa faini hii? Mna siku 3 tu za kukata rufaa. Leo ni siku ya pili kama sijakosea.
Nafikiri nimesha kujibu kwamba tumekaa jana fanya tathmini ya ile taarifa na tumesha appeal. Kwa hiyo tukisha appeal maana yake hatuwezi tena kuendelea kuongea. Maana yake tunasubiri taratibu ziendelee kushughulikiwa. Ndio maana nimekuambia tayari jambo limefika katika stage hiyo. Tuwe watulivu, Yanga inatoa taarifa rasmi baadaye baada ya kufika mwisho kwenye jambo hili.
ALI Kamwe, hii ni kwa mara ya kwanza inasikika kwa klabu inakuja hapa, amecheza mechi zaidi ya 6 kimataifa. Lakini unadhani kwa nini Rivers ndio imekuwa hivyo? Unasema na kiasi ya kusema wamevunjiwa na wamechukuliwa pesa.
Ndio maana nakwambia shekhe, nikidigi humu ndani nitakuwa naingia kwenye mambo ambayo sasa yashafika kwenye sheria. Sisi tuliache hilo jambo. Acha wanaojua vizuri walishughulikie na wataitolea taarifa sahihi inshallah.
Wakati huu mna mchezo wa nusu finali ya CAF. Mguu mmoja ni kama mmeshika kombe la ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia mna nusu finali ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Una raha kiasi gani Alikamwe?
Naamini kabisa hakuna afisa habari nchi hii ana raha kama ambavyo najisikia Ali Shaaban Kamwe. Hakuna afisa habari mwenye raha kama ambavyo Ali Mkandaji najisikia sasa hivi. Najisikia raha bwana Mkandaji, nasikia raha kweli kweli, kwa sababu si kwa ujanja wangu, ni kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu pia ametia rehma, mguu wangu umekuwa mguu wa kheri. Si kwamba kwenye nafasi yangu mimi ndio master kabisa, lakini wameshapita watu hapa wenye wajuzi kuliko mimi, werevu kuliko mimi, bora kuliko mimi, lakini Mungu akasema hapana, tamtumia huyu kijana kama mfano. Na mimi kwa sababu nawakilisha mtaa, mimi nimetokea mtaani, kwa hiyo nawakilisha mtaa. Nataka ndoto za vijana wengi ambao wako mitaani, ndoto za vijana wengi ambao wanataka kwenda kusoma journalism sasa hivi, Mungu amenitumia kama mfano kwamba unaweza kuanzia huko kusikojulikana, sio yoyote, hauna background ya familia yoyote ambayo inafahamika, nikakuinua na nihogea baraka zangu na ukafanikiwa. Leo hii imagine wewe kuna watu unawajua, ingekuwa kuna afisa habari mwingine sasa wewe ingekuwaje nchi? Lakini mimi niko humble shehe, nimesema alhamdulillah, maisha yameendelea, tunatafuta finali, tunasubiri final sasa. Hii nusu finali, hii nusu finali hii. Hii nusu finali. Kesho mashabiki wa Yanga hapa watajaa, tutashangilia na tutafuzu kwenda finali inshallah. Finali sasa. Halo. Hey, tuweke subira kaka.
Mbona kama umekamia sana?
Naitaka finali, nani kacheza finali? Mimi nataka, unajua mimi nimwambia wana Yanga. Semi final ni historia. Yes, ni historia semi final. Hatujawahi kucheza. Lakini achievement yetu si ni kubeba ubingwa. Yaani neno mafanikio ni lile taji. Nusu finali tunao tukatembea nao miaka na miaka, tuliweka historia. Hey, historia gani? Tuliingia nusu finali, tukapigiwa makofi, ikaishia hapo. Lakini ukibeba ubingwa maana yake medali yako unayo, kombe linakuwa liko Jangwani pale. Kwa hiyo miaka na miaka, hata sisi tukiondoka generation yote kija nyingine itaambiwa kombe lile pale la Afrika, Yanga lilikuwa wa kwanza kulileta. Kwa hiyo mimi niwaambie mashabiki wa Yanga Africa, tulipofika hapa sasa hivi tusiwe na wasiwasi, tusherehekee wakati wetu, tuje kwa wingi Benjamin Mkapa, tuje tufurahie timu yetu inshallah.
Kwenye nusu finali ya FA nyinyi mko na Singida Big Stars, Simba alikuwa na Azam FC. Kwa bahati mbaya Simba amepoteza.
Sio bahati mbaya.
Kwa nini sio bahati mbaya?
Sio bahati mbaya, timu hana. Kwa nini bahati mbaya mtu mbovu kufungwa? Yaani sio bahati mbaya maana kama Azam kamuokota.
Amwafungeni lakini
Kaka ndio hivyo kunguru, nyie binadamu. Azam ana timu nzuri maana kamkanda yule. Yaani wepeni heshima yao Azam. Azam wako vizuri. Ndio maana amemkanda yule. Sisi tuko vizuri ila yule kapata bado, football iko hivyo. Kule kufungwa sio bahati mbaya, amestahili, hana timu. Na ndio maana mashabiki wakazomea. Na hawakuzomea kiongozi, wamezomea wachezaji, hawana timu. Kwa nini mnashindwa kusema ukweli? Hawana timu. Wale kufungwa na Azam sio jambo la bahati mbaya. Azam they deserve kuwa final.
Ya Azam Sports Federation. Yaani sisi tungefika fainali tumkute yule kolo, tungejisikia vibaya, mpira usingetenda haki. Azam with that quality ya kina Akaminko, kina Prince Dube, they deserve kuwa kwenye final na Young Africans. They deserve kina Dube kucheza mechi kubwa Mkwakwani. Kwa hiyo tuwape maua yao Azam, mmefanya kazi kubwa, kazi ya heshima, mmemkanda mtu na kazomewa. Big up kwenu. Mzee Popat, heshima yako. Yusuf Bakhresa, heshima yako. Mzee Ibwe, Mzee Zaka, tukutane Mkwakwani. Timu kubwa zinakutana Mkwakwani sasa. Acheni mpira ambao utende haki. Masuala ya kubabuma tutaki. Timu kubwa zote zitakutana Mkwakwani inshallah.
Msimu huu kuna dalili zote za mtani kumaliza bila taji. Una nini cha
Hamna dalili, sio dalili. Hamalizi bila, hamna taji tapata.
Kimpira bado anashindania ligi kuu.
Ligi anashindania nini?
Ligi kuu kwa sababu bado nyinyi mnahitaji pointi 3 tu. Mkishinda mnakuwa nyinyi mabingwa. Kwa hiyo kimpira unaweza tukasema bado ana matumaini kimpira, lakini kipointi nyinyi mna nafasi.
Hana atakaloshinda yule msimu huu. Hana atakalopata, unaimba tu mwandiko. Hana atakalopata Shemsi.
Una nini cha kumwambia Swaiba yako Ahmed Ally?
Ahmed Ally nimetoka kumwambia haache maswala ya kuendekeza kazi, aje kwenye timu yake ya familia. Bas, anateseka mno kwa mambo haya ya kuendekeza kazi. Riziki hizi zipo tu. Kwa nini mtu uteseke? Kwa nini mtu ukashangilie chooni? Njoo nyumbani. Nimemkaribisha kesho aje Benjamin Mkapa, nimemkaribisha aje apate burudani. Mtu mzima sio kuchezea kamba yule uwanjani, kweli nakwambia. Alipofikia ni pazito, tumuokoe.
Ulimuona anachezea kamba?
Kamba, mtu mzima wa mechi anaendelea anashika kamba. Yaani basi anatafuta kigari afunge aanze kukiburuza. Sasa mambo haya sio shehe. Mtu mzima kwa level hili ukishafika, mimi nimeacha kumtania. Level ya kuchezea kamba kajineme akasema hapa tena utani hautakiwi. Nikamuokoe ndugu yangu.
Mwenye anasema usingizi unakuja, usingizi unakuja.
Maruerue, hao ni maruerue.
About Bongo TV.